Mzee wa shuka, shuka lako liko wapi?
Shuka langu lipo kwenye begi.
Lipo kwenye begi. Au unaogopa kulitoa mzee?
Lipo kwenye begi. Hamna, siogopi kulitoa kwa sababu ushindi wa Simba nilikuwa nimeubeba mimi.
Eh?
Kwa sababu kama unajua waliniomba nifungue begi. Wamenishukuru leo. Yaani katika watu walionishukuru ni wana Simba kunishukuru kwamba fungua begi. Nikafungua begi kweli leo baada ya kama ulishikia shangwe zikapigwa mida fulani, ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi. Ndio nilivyofungua tu begi ndo na magoli yakaanza kumiminika.
Ulivyofungua tu. Kwa hiyo ushindi wao kumbe umetokana na wewe.
Yaani umetokana na mimi, yaani kwamba ulikuwa upande wangu.
Kwa hiyo umewapa baraka zote washindi.
Kwa sababu nilikuwa naangalia kwamba yaani wale wanaonana, yaani wanaonana lakini wenyewe kwa wao hawaonani.
Eh?
Ndio kitu kilicho kinanishangaza. Kwa hiyo walikuwa wanaonana lakini wenyewe kwa wenyewe hawaonani. Kwa hiyo nikabidi nifungue begi baadaye wakanishangilia. Nashukuru sana wamenisupport wana Simba.
Lakini matatu mengi wana hiyo ni inatafsiri kwamba nao utakuja kukandwa zaidi ya matatu na Simba.
Matatu sio kukandwa na nani? Yaani ni kwamba kitu kimoja, sikiza nikwambie, ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 11 nikapiga goli 5. Sasa sijajua tarehe ngapi mwezi wa 4.
Tarehe 10.
Tarehe 10 mwezi wa 4. Sasa uangalie tarehe 10 atakuwa magoli 10.
Tafsiri yake.
Kila tarehe tunafunga kutokana na, yaani tunafunga idadi kutokana na tarehe ilivyo.
Lakini Simba ya benchi wanasema gari limewaka na tumeona leo.
Huyu bora aondoke kabla hajakutana na Yanga, kwa sababu akikutana na Yanga itakuwa kibarua kigumu kwake. Mimi nawaambia kwamba sasa tuliwafunga goli 5 tukawapa supu na bado sasa tunakuja kuwapa kipigo tena cha mara ya pili.
Mtakuja?
Nakuja kuwapa kipigo kwa mara ya pili. Mimi nakwambia sijawahi kukosea. Nadhani kwamba sawa wewe utasema muongo, watasema waongo, lakini kwamba ndo habari ndo hiyo. Kwamba habari ndo hiyo kwamba yani watafanyaje? Yani kipigo kiko pale pale. Yanga sio Kagera.
Yanga sio?
Yanga sio Kagera.
Na unahisi Kagera leo paka imefungwa ina ubovu au unahisi kwamba kuna mambo tu ambayo yanapita?
Nilikwambia kwamba kitu kimoja toka mwanzo, nikasema timu ya mwisho kunifunga, nilikwambia toka mechi na Azam, timu ya mwisho kunifunga ni F. EF ndo timu ya mwisho kunifunga. Hakuna timu itakayonifunga. Nimewafunga sijafunga waliofuata kwa EF.
Sijui watakujibu.
Ndo sasa wanijibu kwamba niliongea nikasema kwamba timu ya mwisho kunifunga ni EF. Sawa. Baada ya hapo nikakutana nani? Cha msingi ni kimoja tu.
Klabu bingwa mchana na EF, klabu bingwa.
Sasa hapa tuko ligi, tuko klabu bingwa.
Mzee wa shuka. Tupo ligi hapa.
Basi wewe nipe takwimu za klabu bingwa za kwako basi. Kama ni klabu bingwa nipe takwimu za klabu bingwa za kwako. Na mimi nimefungwa ngapi?
Moja.
Sasa unachokiongea ni nini?
Mzee wa shuka. Unazungumziaje penalti ya kwanza ambayo alipiga
Ujue sometime kwamba kitu kimoja sometime ukiangalia, yani kwamba yani Kagera, unasikia Kagera alikuwa anacheza na marefa. Yani kwamba ilikuwa ni Kagera zaidi na VS marefa. Kwa sababu huwezi ukapiga penalti alafu tena ukasema irudiwe wakati golikipa alikuwa yuko sahihi kabisa.
Wanasema alitoka pale.
Hakutoka. Kama alitoka akarudia, mbona Tanga zilikuwa zirudiwi?
Ha?
Mbona Tanga zilikuwa zirudiwi?
Oh, Tanga ilikuwa kama
Kwamba haya tunachukulia mfano kwamba ingeingia, je, wangesema kwamba irudiwe?
Kwa sababu si ametoka.
Goli lingeingia wangesema irudiwe?
Inawezekana wangesema
Wewe. Hiyo ni kitu ambacho hakipo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani ni kwamba ndio maana nimesema kwamba ilikuwa ni kwamba kati ya Kagera na nani ni Kagera na marefari.
Kwa maana hiyo kwamba
Kwa sababu baada ya goli la penalti marefari waliangua kicheko kikubwa sana.
Marefari Inatafsiri nini marefari?
waliangua kicheko kikubwa sana. Kwa sababu kwamba si wanajua, na baada ya half time kama uliona yule kamisa kuna kitu kambonyeza lensman alikuwepo upande huu.
Huyo ni nani? Mzee wa shuka bwana.
Sisi watu tuna macho mengi, tunaona mengi.
Mzee wa shuka, sasa sikiliza, mzee wa mashuka, kuelekea katika klabu bingwa ambapo Simba watakiwasha pia na Wydad.
Naam.
Watamkosa mtu kama Sadio Kanouté, watamkosa pale. Wewe na leo Sadio Kanouté umeona performance yake ilikuwa nzuri zaidi. Unahisi kitu gani kitapungua hapa?
Mimi naona kwa kumkosa Kanouté ni sahihi, kwa sababu Kanouté huwa ni mtu wa kukamia game kama zile pale. Kwanza angecheza ingemkosi tena. Kwa kumkosa ni sahihi, ila isipokuwa kwamba mimi kitu ambacho nilikuwa nakiona leo, Ngoma singecheza kwa ajili ya klabu bingwa, kwa ajili ya Wydad. Yaani asingecheza, akacheza Kanouté, akacheza na nani? Akacheza na Mzamiru. Yaani ndio ikabidi iwe hivyo. Na ndio maana kuna muda Ngoma kaomba sabu, lakini hawataka kusema. Yaani yule pale ilibidi kwamba asicheze ile aje acheze na Wydad. Mechi na Wydad ni ngumu. Na yule pale sasa walikuwa wanamchosha.
Unazungumziaje wazee? Maana neno wazee lilitrend sana hapa katikati. Simba wana wazee, Simba wana wazee, hatimaye leo wazee wamejinufaisha kwamba wao sasa wamejivua gamba lile la uzee. Unaonaje?
Ni kwamba sio kwamba amejivua gamba, ni kwa wewe angalia kwamba Kagera yuko nafasi ya ngapi?
Zaidi ya 10.
Zaidi ya kwenye 12 kushuka chini. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kimoja tu, usichukulie kusema kwamba waje waongelee hizo kauli watakapokuja kukutana na Azam tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Waje
waongee hizo kauli za kwamba wamejitafuta baada ya kukutana na Azam mwezi wa tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Na kwa hali hii ya Simba sasa hivi, Simba ya Benchika, unatamani mkutane naye hata sasa hivi?
Nasema hivi, Nasema hivi, kwa sisi wakati tunampiga mtu goli 5-5 tulisema watu wanaingilia magoli ya magoli matano na mwenyewe, tukaja tukampiga. Hashimu Ibwe naye tumempa ule msemo, akasema hawa na watu tunawapiga 5 kwamba wanaingilia mechi ambayo sio ya kwao. Kuna watu tunawatafutia mechi zao tarehe 1 kwamba sio mbali. Tushaingia leo tarehe ngapi hapa? Bado wiki moja tu.
Bado wiki moja. Jambo itafanyika.
Jambo itafahamika, ila Jumanne tupo.
Jumanne mpo.
Tutakuwepo.
Na nasikia mmeshushwa pale juu. Mnaonaje pale juu kwamba Mmeshushwa pale Na Azam FC.
Kushushwa na nani? Na nani? Azam ametushusha kwa sababu ana michezo 12, sisi tuna michezo 9. Lazima tushushe. Ila tungekuwa na michezo sawa, hawezi kutushusha kwa sababu tunacheza, tukicheza tu kesho anatuacha pointi moja alafu na michezo miwili. Kwa hiyo ina maana kwamba Simba amecheza leo kashinda, ameshika nafasi ya 3, lakini alikuwa nafasi ya 5. Kwa hiyo sasa kutangulia kwa Azam sio kusema kwamba Azam ndo ametushusha. Yule pale kata ameweka nafasi za watu.
Ameweka nafasi za watu.
Na sasa mtu mwenyewe akiwa ni Young Africans Sports Club.
Mzee wa shuka leo umesema umewapa magoli 3 Simba Sports Club kutokana na shuka lako ulilitoa, matokeo yakapatikana. Kesho wewe unacheza na Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar, Mtibwa wa Sukari. Unawapa magoli mangapi?
Kwa kweli yule pale nitafute kabla ya mechi nitakwambia, kwa sababu sasa hivi usiku ndo naenda kulala, nikilala nikiota nitakwambia kwamba nawafunga goli ngapi.
Mashuka yana
Kwa sababu goli 5-5 sisi tumezimisi.
Goli 5-5?
Tumezimisi kwa sababu ndo yani Tanzania hii yani timu zinazofungwa goli, zinazoshinda goli 5 ni Yanga na Azam, wengine hakuna.
Bwana, shukrani sana mzee wa shuka, huyo mfipa wa kwanza, mfipa wa kwanza kushangilia Da Young Africa, yeye mwenye jinsi ambavyo anavyosema. Ngoja tuwatafute baadhi ya mashabiki wawili watatu wa Simba Sports Club pamoja na Da Young Africa ambapo tutazungumza nao.